Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Najua sakata ambalo linaendelea katika mitandao mbalimbali kijamii ni kubwa sana baina ya mwanamuziki Ibrahim pamoja na bosi wake Harmonize. Hakika sakata limekuwa ni kubwa sana. Mange Kimambi ameweza kugusia sakata hili na ukweli wote ameweza kuufafanua. Utakwenda kufahamu, lakini nakukumbusha tu kama bado hujabonyeza alama ya kusubscribe, inabidi ubonyeze alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, kwanza katika siku ya hii leo BASATA waliweza kuwaita Harmonize pamoja na Ibraah, lakini kitu cha kushangaza ni kwamba Ibraah pekee ndio aliyefika BASATA, lakini mwanamuziki mwenzake Harmonize hakufika BASATA. Kwa maana mpaka hapo Harmonize ameenda kinyume na BASATA, kwa maana amekiuka BASATA. BASATA walimuita, lakini yeye akakiuka wito wa BASATA. Haya bwana, wacha niweze kukisoma kile ambacho Mange Kimambi katika mitandao mbalimbali ya kijamii ameandika, hasa katika mtandao wake wa Instagram, na mimi nasoma kama ilivyo. Kaandika hivi na nukuu: kwa vile mmeomba sana niseme kitu, huyu dogo sijui what his plan is, ila angerudi nyuma aangalie Harmonize alivyokuwaga kipindi anatoka WCB. Harmonize kumchamba Diamond mpaka alipompa zile milioni 600, ndio alipoanza kulalamika public na kumchamba Diamond. Kabla ya kuwa na hiyo hela hakumchamba bosi. Sasa huyu dogo anavimba pesa bado hana ya kulipa. Kwa mineno aliyomtolea Konde jana, sidhani kama atamsamehe chochote kwenye hiyo hela. I know for a fact, ingekuwa ni mimi umenipaka mavi vile, I say utalipa every cent on that contract. Watu wanaongea na dogo asivimbe sana mpaka atakapopata suluhisho la tatizo lake ndio aanze kumchamba Harmonize. Kuhusu Diamond kuingilia huwezi kumlaumu. Hii pia Hamo alimsumbua, I am sure akafurahi kuona Ibraah anamsumbua. Mimi mwenyewe ningekuwa Dai, ningecheka mpaka nidondoke chini. Sasa kwa nini yeye akae kinyonge? Nilichoshangaa ni baada ya Hamo kumjibu, machawa ndio wanajibu. Hapana, bosi wenu kaamua kuingia kwenye bifu, basi apambane mwenyewe. Na wewe Baba Levo, huyo Makonde unamjua. Una mdomo mrefu alafu ukidundwa unakuwa kama demu unakimbilia polisi, badala upambane kiume. Mtoto wa kiume uliyekamilika, unapigwaje na mwanaume mwenzio alafu unakimbilia polisi baada ya uzichape? Limwili likubwa for nothing. Unapigwa na mtu mfupi mpaka unakimbilia polisi. Kenzo na Keanu tu wanajua rules za humu ndani. Ukipigwa shule kabla ya kwenda kuripoti lazima uzichape kwanza ndo ukaseme ili kuwa self defense. Ndani kwetu ni mwiko kupigwa alafu unasimama wima unasubiri kwenda kushtaki. Yani wanangu wanajua you never start it but you always finish it. Yani bora ushindwe ngumi shule ila sio upigwe usubiri kwenda kushtaki. Mabiuri wanajua wanangu, you can't bury them. Ibraah, siku kitaka kufunguka ni cheki dada yako, nitakulipa vizuri ufunguke, utoe yote ya moyoni. Ulivyoitwa chumbani ulijibu nini? Hii issue inanipa wasiwasi. By the way, issue ya Mzenji ni kweli. Hii ni chati yangu na mbea mmoja aliyekuja kunipa story private jet iliyolipwa ni vile tu kumwamini, na pia alikuwa hajui kuandika kitu kikaeleweka, nikapoteza story. Mwisho wa kunukuu. Mpaka hapa Mange Kimambi amefunguka maneno mengi sana. Nimeweza kuyasoma vizuri hapa na kwenda kuyafafanua kwa undani zaidi. Mtazamaji usiondoke. Na kukumbusha tu kama bado hujasubscribe, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Mange Kimambi kaandika kwamba Ibraah amekosea, analeta kiburi wakati hata fedha ya kulipa katika mkataba hana, na kwa maneno ambayo amemwambia Harmonize. Mange Kimambi amesema ya kwamba adhani kama Harmonize ataweza akamsamehe. Kwa hivyo kama contract inasoma 1 billion, hivyo Ibraah inabidi alipe 1 billion. Na Mange Kimambi katolea mfano, angekuwa ndo yeye kachafuliwa hivyo na Ibraah, basi angelipa hiyo bilioni 1. Kwa maana asingeweza kumuonea huruma kutokana na kile ambacho Ibraah amemsema Harmonize. Lakini pia hapa Mange Kimambi akafafanua ya kwamba Diamond kuingilia ni sawa, Kwa maana Diamond Platnumz jana aliposti picha akiwa ameweka wimbo wa Ibraah Copy and Paste kama ishara ya kuona ama kutambua kile ambacho kinaendelea. Hivyo Diamond kama kimtindo akawa ameingilia. Hivyo Mange Kimambi akasema kwamba Diamond kuingilia ni sawa kwa sababu hata Harmonize mwenyewe alimsumbua sana Diamond, na pengine hiki ambacho kinaendelea Diamond anafurahi sana kwa sababu na pia Harmonize aliwahi kumsumbua kama hivi Ibraah ambavyo anamsumbua hivi sasa Harmonize. Lakini kinachomshangaza ni kwamba Diamond kaingilia ugomvi, lakini machawa wa Diamond ndio ambao wanahangaika kupambana na Harmonize badala Diamond mwenyewe ndio apambane na Harmonize, kwa maana wajibishane wote, kwa sababu Harmonize naye pia alimind akaamua kumjibu Diamond katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram katika Insta story. Lakini Mange akamaliza kwa para ya mwisho kusema kwamba ana wasiwasi sana na Ibraah alivyoitwa na Harmonize kuingia room. Sasa nini ambacho kilitokea? Ibraah alimjibu nini? Nini kiliendelea? Watu wengi wanataka kujua nini hasa ambacho kiliendelea beyond. Kwa sababu Ibraah alisema jaribio la Harmonize lilishindikana. Sawa, tumekubaliana naye jaribio lilishindikana. Nini kilichofanya mpaka jaribio likashindikana? Nini kilitokea baina ya Ibraah na Harmonize mpaka Ibraah akaamua kuondoka na jaribio la Harmonize likafeli? Hapa ndio Mange Kimambi anataka kufahamu nini hasa ambacho kilitokea. Na Mange Kimambi amemwahidi donge nono sana Ibraah ikiwa atakubali kwenda kuzungumza katika Mange Kimambi app atapewa mpunga mrefu kutokana na kile ambacho kipo. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, hapa ni kama Mange Kimambi amemuingiza mkenge Ibraah. Ibraah akazungumza na Mange Kimambi ili apewe mpunga, nini hasa ambacho kiliendelea. Lakini kikawaida tu ni kama Ibraah ameingizwa katika mtego mbaya sana. Usije ukauza utu wa mwenzako kwa sababu ya fedha. Kama ambavyo makosa ambayo ameyafanya Harmonize kwake, basi isitokee makosa hayo hayo Ibraah naye akayarudia kuyafanya, sababu mwisho wa siku inaweza ikatokea jambo baya zaidi. Sababu unapojirekodi na kwenda kumtumia video Mange Kimambi, umezungumza mambo yote, mwisho wa siku unakuwa unamdhalilisha bosi wako. Hata kama kuna mambo ya hivyo alikutaka kufanyia vitu kama hivyo, lakini kimsingi inakuwa haipendezi zaidi. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, hii ndio hali halisi mpaka hivi sasa ilivyo. Na ikumbuke tu kwamba mwanamuziki huyu Ibraah amesimamishwa na record label Konde Gang kufanya muziki, kwa maana Ibraah kafungiwa. Kama ambavyo mnasikia katika mpira fulani kafungiwa, fulani kafungiwa, ndivyo ambavyo Ibraah hivi sasa amefungiwa, hajihusishi kivyo vyote vile na muziki. Yani hafanyi show, hatoi ngoma, hatakiwi kuandika kitu chochote katika mitandao ya kijamii kwa kumsema Harmonize na vitu mbalimbali. Yani Ibraah ndivyo hivi sasa alivyo. Amepigwa ban, kafungiwa. Yapi maoni yako mtazamaji wa Bongo Super Media? Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. This time we out.